Baby, yeah.
Mm, mm.
Cannot make anyone pregnant.
Hmm?
Yeah.
Mean you are
Can't. Is infertile.
what?
Yeah. I see kama friend yangu amepost nini. Sijui zama rest in peace nini nini, this is so sad, how could someone kill a young girl? Tukabaridi kamenipita. Shu. Mimi nikamwambia sawa.
Good morning. How are you doing? Welcome to this week's episode of Tea Time with Mudis. I am your host, Felicity Mudis. And today I'm having a very interesting person joining me, and so I'm excited for you guys to meet them. And I'm just going to give them a chance to introduce themselves. Guy, Kizungu. Mbona naongea hivi na sijakawia screen? But yes, let's give them a chance to introduce themselves and then we will continue. Sasa, karibu sana.
Poa. Asante.
Ah, good. It's so good to be sitting with you finally.
Thank you.
Yes. Say hi to the people and tell them your name and what you do.
Hi.
It was not that literal.
Ah, wameona sasa.
Hi. Uh-huh, uh-huh.
My name is Aoko Juma.
Mm-hmm.
I'm a writer, poet, artist. Generally, msanii tu. Activist.
Mm-hmm.
I use my art to advocate for human rights, use it to make people aware of some things that they may not be aware of.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Beautiful, beautiful. Now, for how long have you been doing this?
Writing or activism?
Yes. Both.
Both.
Mm-hmm.
Activism was after uni.
Mm-hmm.
Writing was since I was in high school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I didn't think much of it because it was just playing with words.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. What inspired you on both of these journeys that you have taken?
In writing, a friend of mine was depressed, so to cheer her up, I decided to use my poems to make her feel better.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh wow.
Activism was when I came to Kisumu and we did a project with the Kemri.
Mm-hmm.
I was in some group, Kisumu Arts Ensemble.
Mm-hmm.
So we did a project with Kemri in matters family planning and cervical cancer awareness.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Beautiful. What is it like being an artivist?
Challenging because at least unataka ujue, like you get more information so that when you are passing it to other people, it is the right one and it is accurate and on time.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Also, as they say, activists hawana pesa.
Mm-hmm. Mm.
Because of the projects, maybe there's this project and then within 6 months project imeisha.
Uh-huh, uh-huh.
You have to wait for some time before another one comes.
Mm-hmm.
Or hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. So when you are not being an activist, you're not writing, what do you do?
I sleep. I not literally sleeping, but I love staying in the house.
Uh-huh, uh-huh.
If I get out, it's because something important imenitoa.
Uh-huh, so, uh-huh, uh-huh,
Otherwise, you'll just find me in the house watching and taking care of my girl.
uh-huh, uh-huh. Oh, you have a girl.
Yeah.
How old is she?
6. She turned 6 in August.
6.
Yeah.
How can you look like this and have a 6-year-old?
Jeans, jeans, jeans.
Oh my God, please tell us your secret. Unajua kuna kuanga na answers mbili. Ni God, alafu sasa yako ndo hii ni mpya. Ni genes. Sasa there is literally you hata si formula. The rest of us can do nothing about it.
Yeah.
You look lovely. You really do look lovely.
Thank you.
So you do you have any projects coming up?
Yes, we are waiting to release our new book.
Mm-hmm. Awesome. What is it about?
Just love, platonic, agape, romantic, any kind of love.
Uh-huh.
And also how the pandemic affected love, relationships.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh. Uh-huh.
So we are 13 writers, 13, 12 hapo.
Uh-huh. Uh-huh.
It's titled Woman Beneath Her Feet.
Oh, lovely.
Yeah.
That is something I would like to read.
I'll let you know when it comes out.
Yeah, please do let us know. And of course, you're going to just put all that information down here just in case someone also wants to get the book.
And let's get back to being a mom. Take us through your pregnancy journey.
What?
Yo, where imekuja like kuna ma story ndani, like a lot of things. Mm.
I think I was just naive.
Mm-hmm.
Juu, I don't think, like, how can you, huyu ni mtu umesoma nini nini in campus.
Mm-hmm.
Like, I'm supposed to know that if you do this, kuna consequences.
Yeah. Mm-hmm.
But me, I just went and enjoyed myself, not thinking that there will be consequences.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kitambo my periods were regular.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then I miss November and I miss December.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And this is a relationship that had only lasted less than 4 months.
Oh.
Yeah.
Mm-hmm.
Then I tell my friend, ati unajua niko na ball.
Mm-hmm.
And she tells me that I'm lying.
Mm-hmm.
And then she tells me that kama ni ukweli, let me have your pads.
Mm-hmm.
And if I see you buying another one, that means that you're lying to me. So I gave her the pads.
Mm-hmm.
And then we went and bought a kit, found out that I was pregnant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I was not talking to the baby daddy.
So this time, just a second, this time that you're saying I'm pregnant, you are not even sure, you haven't tested yet.
I did not, I didn't before.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, so it is my friend that forced me to go and test it.
Uh-huh. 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 So now you are okay. Oh God, you just found out you're pregnant. Uh-huh.
So we were supposed to go home for, it was the first semester of first year.
Mm-hmm. Oh, oh no.
Yeah.
Oh my God. Uh-huh.
And you know, I'm the first born, so my parent is like, I have a daughter in campus.
Mm-hmm. Oh, oh, yeah.
My first child is in campus. All the responsibilities, the hopes, the, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So when I go home, I didn't tell anybody that I was pregnant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then I had like a small stomach. Nobody knew.
Mm-hmm.
In fact, most people knew when I went back with my kid, when I was joining second year.
What?
Yeah. Nilinona nona too, but normal.
Uh-huh.
Yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So I go home. We were not talking with the baby daddy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After going home, I come back. Then I meet him in January.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. Then I go see him. I tell him that, unajua mimi niko na mimba.
Mm-hmm.
This man tells me that cannot make anyone pregnant.
Mm-hmm. Mm?
Yeah.
He cannot make anyone pregnant. What does he mean?
Yeah, he can't.
You are
He is infertile.
what?
Yeah.
That is insane.
He says that he's infertile, he cannot make anyone pregnant.
Mm-hmm.
I go find the father of the kid.
And you know so well, this is the only guy I have ever.
Slept within campus.
Oh my God. How did you feel in that moment?
Bad, because sijaambia wazazi, hakuna mtu anajua niko na mimba except that friend of mine.
Mm-hmm.
And then I'm like 19.
Oh, that's young.
I haven't even figured out my life yet. I'm still under my parents, everything, pads, nini, it's my parents.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I tell him, okay, if you cannot give anyone stomach, then that's okay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I just left like that. That is how we broke up after.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So I stayed in school, people complimenting me, hey, uko na hips, nini nini. And then I'm just like, yeah, ni Mungu.
Mm-hmm.
Not knowing, even one time my lecturer commented, we were having a afternoon class.
Yes.
Queen, na umekula umeshiba.
Mm-hmm.
I'm like, yeah.
Mm-hmm. And in your head, you're the only person who knows what's going on.
And it's terrifying because I didn't like kids.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So I remember in February, we had my stepmama died, so we went home.
Mm-hmm.
I remember we buried her on 14th of February.
Mm-hmm.
So when I was coming back, I'm like, sasa si hata hii gari tu ianguke tupate accident tukufe wote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because I hadn't told nobody that I was pregnant.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then I'm like, how am I going to take care of this kid?
Mm-hmm.
I didn't think that sijui ati it was depression ama nini. I was just having bad feelings like, nah, I am pregnant.
Mm-hmm.
Where am I going to take the kid?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then in my village, the Pregnant.
Mm-hmm.
Shule imeisha hivyo,
Mm-hmm.
wanaku exchange na ng'ombe mara that.
Oh God. So then now you are pregnant, you're 19, you have your whole life ahead of you. The baby daddy has said, I cannot make anyone pregnant, I don't want nothing to do with you. And you are also afraid if I tell anyone, there's a high probability I'm going to get married and not be able to continue with my education.
Yeah. Juu they'll just tell you, si umefika sasa. Sasa si we ni mwanamke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then you start seeing people coming, oh, I have sijui my son who is related to sijui my church member, to who, who, who. You can make a perfect match.
Oh no. Mm-hmm.
Yeah. So when I go home, long holiday. Kafika nyumbani, nikakuwa nimeshika UTI.
Mm-hmm.
So, unajua vile UTI inakuanga very painful.
Mm-hmm.
Mm. So my mother ni kama, you know, mothers wanajua tu. Think juu hiyo time tumbo ilikuwa ishaanza kuonekana at almost 5 months.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tumbo ishaanza kuonekana. So ananiuliza like, kuna mtu alikudanganya ukaamua kumeza dawa ndio utoe mtoto ama?
Mm-hmm.
Nikamwambia hapana.
Mm-hmm.
Hiyo ni kitu imekuwa. Plus pia at 4 months, 4 months ni risky kabisa.
Yeah. Yeah, it is.
So when they took me to the hospital, hata sikuwa nimeanza clinic. Juu zile za sasa naenda aje hospitali kuambiana ati niko na mimba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the nurse tells me that niko na UTI na akanipea dawa and then akaniambia ati nianze kwenda clinic.
Mm-hmm.
Same night my dad tells my mother and my aunt that nikishazaa niende nitafute baba mtoto. He's not going to provide anything for me.
Oh my God. You're 19, 4 months pregnant, almost 5 months pregnant.
Almost 5.
Your dad is saying you have to get out of my house after this. To the guy who just rejected you plainly.
So see, my mother takes me to her mother in Bondo and I stayed there till I gave birth.
Mm-hmm.
So I gave birth in August 13th. I was supposed to go back to school on 20th August. So niko hapa na mtoto wa, I remember nikiwa na mimba, nilikuwa nasaidia auntie yangu kufanya kwa, alikuwa na wanazitanga chuom, tule tu hoteli tudogo tudogo hapo, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nilikuwa namsaidia napata ka 150 per day, ati nilikuwa na save save to buy the clothes for the baby.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ni kama pia babangu alienda, mimi huyu ni msichana wangu mmoja, akaenda roho ikatulia.
Mm-hmm.
Juu mamangu akanipigia ananiambia ati, ah, baba yako pia alikununulia vitu zingine hapa za mtoto.
Mm-hmm. Oh.
Yeah. Felt nice.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, one month, one, not even one week, stitches ziko hapa bado.
Mm-hmm.
Zikaa vizuri kwa pikipiki ama anywhere. I'm still bleeding.
Oh God, umesema hivyo nikasikia tu uchungu. Mm-hmm.
Na nafaa kurudi shule. Ilifaa niende mapema pia nitafute nyumba juu huwezi ishi kwa shule na mtoto. And ni second semester. First years wote wameingia kwa shule.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wakaniambia ati one week ni less na mtoi. Alafu Bondo kuna jua, Maseno kuna baridi. Sasa hiyo change pia. Huyu ni mtoto mwenye hata kitovu yake haijatoka.
Mm-hmm.
Si nikakaa another one week, so nikaenda akiwa 2 weeks.
Mm-hmm.
Nimefika mvua inanyesha kwa shule.
Oh no.
Kwanza fare ya kunifikisha from like Maseno to place penye nilikuwa juu niliongelesha huyo beshte yangu, akasema ati amepata nyumba, we can cost share. So si mi nikaenda. Yeah, so nikafika, nikakaa tena, sasa hii tena ni another thing ya kutafuta mtu wa kukaa na mtoto. Vile nitafika shule. Unajua sasa hiyo ni like daycare almost 100 per day.
Mm-hmm.
Classes, sijalipa rent hii pia, nilikuwa nimelipa sijui pesa ngapi, foodstuff sina. Ni kama niko tu. So after sijui months ngapi, 2 months, ndio huyu rafiki yangu, beshte yangu mwingine hapo, mutual friend, anakutana na mimi.
Mm-hmm.
Sema ati, ah, Queen huko, huyu ni mtoto wako, eh. So akamwangalia, then ni friends with the baby daddy.
Mm-hmm.
Akaenda akampigia akamwambia ati, we, huyu Nana.
Mhm.
Sasa si anakuja, anajileta, eh?
Mhm.
The guy wants to come back.
Mhm.
Nikamwambia, ah, it's okay. Juu pia mimi nikasema at least nipate mtu mwenye tuna share responsibilities.
Yeah, of course. Mhm.
Aya. Mubaba naweza mtusi.
Eh, tunaweza.
Mubaba na hizo mandevu zake zote na hizo miaka zake zote,
Mhm, mhm.
anakuja kama anafua hiyo mkono.
Nyasadi.
Hata lollipop ya 5 bob ya kukuja nayo.
Eh.
Hivo. Unajua ameambiwa mtoto anamfanana. Unajua at least unaweza sema ati sasa mimi nilikuwa namdouble deal ati namdanganya.
Mm. Yeah.
But hii ni beshte yake amemwambia ati mtoto anamfanana.
Gi lwete nono.
Amekuja hivi. Gi lwete nono. Plus unajua ilikuwa kama mtoi ni mgonjwa juu weather imechange, so ilimuaffect.
Yeah. Mm.
Aya. So si yeye amekuja akakaa, hiyo room tulikuwa tunaishi ilikuwa like two beds. The landlady aliweka beds mbili, so moja yangu, moja huyo beshte yangu.
Mhm. Mhm.
Akakaa hapo kwa kiti, so tunaangaliana. Plus pia I think juu unaona mtu akikuhurt, sasa what are you supposed to tell him?
Yeah.
Mtoto ako hapo amenini, amekaa amekaa. Huyu ni baba hata unajua wanasemanga wanaume wanaogopa kushika watoto. But ni mtoto wako, sasa mbona usimshike?
Mm. Mm.
Amekaa hapo ananiangalia. Sasa mimi, na kichwa yangu ngumu, nikachukua earphones nikaweka kwa masikio.
Mhm.
Sasa yeye amekaa hapo anaangalia mtoto ako kwa bed, hajamshika, alitoka kama hajambeba hata.
Mhm.
Kaka nobiro kofua lwete no hivo.
Koro nobiro timo ang'o kofwenyo kata miyo the entire time.
Si ndio sijui. So nikamuuliza ile time tunatoka, like sasa si mimi namsindikiza.
Mhm.
Nikamuuliza like juu after hiyo, after kuambia ati mtoto anamfanana, akaanza sasa communication. Mi pia sasa nilikuwa namuongelesha.
Mhm.
Nikamuuliza ati mbona, like what about hiyo pesa ya dawa yenye ulisema utafanya nini? Utanitumia. Akasema ati kuna deal ingine nangoja ivane.
Jodil gi, jodil gi.
Nitie deal moro morito ivane atafanya nini?
Ah. Mm.
Atanisort.
Mhm.
Narito. I'm still waiting till now.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so I think kitu ilinisaidia ni juu nilianza kwenda na mtoi kufanya set books akiwa less than 5 months.
You used to go with your child to work.
Kufanya set books. Na unajua place nilikuwa natoka na main gate ni like ukipanda pikipiki ni almost 100.
Mhm.
So since I have no money, I have to walk from that place from 5 asubuhi ama 4 saa zingine juu gari inatoka mapema hadi huko.
Mhm.
Ndio nipate hiyo 8. So at the end of the day nipate kitu ya kunini. So hapo kwenye tulikuwa tunakuwa kuna mama mwenye alikuwa the landlady alikuwa na mtu alikuwa anamfanyia kazi. So yeye ndiye alikuwa anamkubalia kubaki na yeye. Juu yule alikuwa mtoto mpole, hiyo time alikuwa na kichwa ngumu sana.
Mhm.
Ye ukishampea food ashibe hiyo uji, fundo ya ginyuka, atalala umuoshe, atalala hadi hiyo time itanini, itarudi.
Mhm.
Sasa unfortunately huyu mama akanini, kuna vile alichomeka na gas mguu.
Mm.
Sasa si ikabidi ameenda home juu hangefanya kazi.
Mm.
So tena I have to look for another means ya kupeleka mtoi nini. Classes pia lazima niende juu nilikuja shule kusoma.
Mm.
Sikuwa nataka kudefer. Nilikuwa najua the moment nimeenda home sitawahi toka.
Mhm. You were, yeah.
Singetoka kabisa kabisa.
Mhm.
So si nilikuwa napata hizo hustle tu hizo za set books ni nini, friends pia wanasaidia. Na mwingine time ingine akakuja na boy wake akaniletea shopping. Nikapeleka mtoto, kulikuwa na daycare ingine hapo. So time zingine tunapata huna classes.
Mm.
Half a day ilikuwa 50, full ilikuwa kitu 70 so.
Mhm.
So nilikuwa nampeleka hapo time ingine. Time yenye nimekosa hiyo inamaanisha nimekosa class pia. So hii mateso yangu tu, this man comes back.
Mhm.
Na unajua hiyo time yenye umezaa watu wako zile za oh, sijui we ni kichwa ngumu, hutaki, nilimtusi time ingine by the way, hiyo nayo siwezi danganya.
Mhm.
Kichwa ngumu, hutaki kupatia nani chance, nini ajue mtoto.
Mm.
Hii sasa ni 5 months hapo.
Hutaki kupatia chance that this is the same guy who came to your house did not even touch the baby.
Not even five, ilikuwa like semester ya kwanza ishaisha, tumerudi ya pili.
Mhm. Mhm.
Sasa ati ndiye ame have a second thought, akasema ati oh, ule ni mtoto wangu, acha ni nini. Nikech koro oneno ka nyathi lando to chwe.
Mm. Mm.
Aya, si mimi nikamwambia sawa. So since Hakuwa na juu nakumbuka hiyo time already nilikuwa nishahama tena sasa naishi like solo.
Mhm.
Juu beshte yangu alisema kuna vile alikuwa na issues nyumbani, so sasa unajua yeye ndiye alikuwa ananisaidia.
Mm.
So ikakuwa ngumu, mimi pia nikamwambia sawa.
Mhm.
Landlady Benie toka ka, lazima nifanye nini?
Mhm. Mhm.
Nimsort. Nyumbani pia hakuna kitu. So nikasema like kama amekubali kutake responsibilities, why not? He came back.
Mm.
Sasa si ni ile yenye, mi pia najisort. Sasa niko zile za, ai. Zile zingine ni kama zilikuwa green flags. Unaona zile flags zenye zinakuanga red but unaona unaziongezea maji inakuwa pink.
Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Oduogo. Arwako baby yawa.
Mm. Mhm.
So, kuna time akanunua unga. Kulikuwa na hizi sawa za 70 bob kitambo.
Mhm.
Sijui siku hizi ni so ma 110 mbili.
Mhm. Mhm.
Akaleta, akasema ati, ah, hiyo ni ya mtoi. Si mimi nikasema sawa. So I used half of one, nikaenda home, nikasahau hiyo ingine. So kurudi si, I'm supposed to open this one. Ikaisha. When I called the guy, akaniambia kwao wanakuanga watu 6 na hiyo unga wanakunywanga for 5 days.
Mhm.
The six of them every day.
What?
Sasa mimi kama nimeamua kuharibu vitu, niharibu tu nikijua vile nitanunua.
Sasa hiyo ni 140 bob, mtu anakugobeza literally 140 bob, mtu anakugobeza juu ya 140 na you've been doing this work this entire time na hajui venye hata umekuwa.
Peke yangu. This is a guy mwenye hata saa hii ukakutana na yeye umwekee gun kwa kichwa umuulize kama ashainunulia mtoto wake socks. Atasema hapana. Ya 20 hajawahi nunua. Na hiyo time akikuja time nimempatia chance, hizo manguo zangu zilikuwa naenda na collect Luanda, nini nini, mtoto ameng'ara.
Mhm.
Oh, atatembea na hii Maseno yote. Akitangazia watu vile ako na mtoto.
Mhm.
Tena nakuuliza tujamvalisha nguo bado. Nguo yenye yeye hajanunua.
The audacity.
Eh, nikaona nikasema sasa time ingine mtu huyo amekuwa mgonjwa kabisa.
Mhm.
Haya. Sasa hiyo time ilikuwa ile like anaenda saa zingine amekuja ametoka home amenini, alikuwa anataka kudefer. Amekuja. So hiyo time akaniambia ati tutafute mama mwenye atakuwa anachunga mtoto badala ya kumpeleka daycare.
Mhm.
Tukapata mama madhe akakubali 2500. Alikuwa anakuja na anapata nimeshatayarisha uji na manguo, anambeba ya asubuhi, anamrudishia jioni. Alikuwa tu sawa, anamtunza vizuri kabisa. Akasema ni yeye atafanya nini, atalipa. Alikuwa ameenda akaharvest rice nyumbani akapata hiyo almost 80,000 yenye alikuwa nayo.
Mhm. Wow.
Baba ako na pesa, akanionyesha hadi M-Pesa yake 80 na mashilingi zingine.
Mhm. Mhm.
Haya. Yeye alikuwa anasema ni shetani. Shetani akakuja akamwambia, you can use 20,000 to bet. Akatumia hiyo 20.
Unajua ni shetani saa zingine ushangaa ati nilienda huko wapi? Nilienda huko saa ngapi? Mi sijaona huo jamaa, you know.
Anablamiwa for vitu zenye hata hajui.
Yeah.
So si akachukua hiyo nini 20 akabet nayo, ati the friend alimwambia ati alibet na 50 akapata a huge amount of money.
20,000. Hey.
So he used that money. Ah, mi nikamwambia, ah, ni sawa, because at that point nilikuwa zile za it's not my money, like as much as this is your kid, I can't force you to do that, like kumshughulikia.
Yeah.
You are an adult, baba tu mkubwa mwenye unafaa ufanye nini, utumie your brain well.
Mhm. Mm, yeah. Mm.
Na furthermore you are in campus, like kung'ara naye anang'ara sana, ng'at moro ma kong'ara tikoni, eh, this is my type.
Mhm. Mm. Mhm.
But sasa hapo kwa nini ilikuwa balaa.
Mhm.
20 ikakunywa maji. Sielewi 10,000 alifanyia nini,
Na yeye pia haelewi.
hata yeye hajui ilienda wapi. But the remaining 50 akarusha tena kwa betting yote.
Mhm.
Hadi I remember he was telling me that ati if I get this, it was supposed to earn him almost half a million. If I get this money, tunahama, Tunaenda kuishi kwa nyumba ya ile time tulikuwa tunalipa 10 10 per semester.
Ah. Mhm.
Tunaenda kwa nyumba yenye iko na choo yake, nini nini, all those shits.
Mm, mhm, mhm.
Unaenda shopping Luanda, kufanyia mtoto shopping, all those things that you want, queen, I'll do them for you. Ah, who is me?
Mm.
Baby has money.
Yeah.
So Akadisappear. I think he disappeared time yenye alirealize ile 50 pia imekunywa maji yote. Kumbe baba alikuwa na girlfriend mwingine. So hii time yenye mtoi ni mgonjwa, mi namtafuta. Then my classmate tells me that, ah, unatafuta baba Princess. Ati nilimwona kwa ploti yetu. Sasa mi nafuata huyo beshte yangu, tunaenda kufanya nini? Kutafuta baba mtoto.
Mhm.
The man had been having sex with another woman. Time yenye mimi mtoto wangu na anakuwa ako na nini ile, unaona sasa ile malaria strong yenye inafanyanga hadi mtoto ana convulse.
Mm.
Basi yeye amerelax kwa nyumba tena, juu nikimpata alikuwa bila shati tena, is really sweaty, feeling nice.
Oh no.
So kumuuliza akaanza my excuses, juu sahii unataka pesa ya kupeleka mtoto hosi na pia nafaa kulipa ule mama pia, unajua kwa amelipwa. Alistop tena sasa kuchunga mtoto juu sasa unajua lazima you pay for the services first.
Mm. Mm.
Hii 2500 ni mimi nilihustle from hizo set books nikalipa. So namuuliza like, ah, si ilikuwa you're supposed to give me money, ilikuwa ulipe hata nini hiyo daycare for some months. Akasema, oh, mi sina pesa, you don't understand, nini nini, Enda tu nitakushughulikia. Mi hata I didn't have like sasa ati ile, unaona sasa ile ya shafika ile point yenye uko depressed hadi hizo stories za sijui relationship, whether he is cheating or not, you don't care.
Mm.
Unataka tu like mtoto akuwe sawa. Vile njia yenye utaprovidea mtoi. Ah, tukagombana gombana hapo. Hadi nakumbuka time ingine akinitext ati nini, ati niambie mtoto, ati mtoto akigrow up nimwambie amekufa. Yeye si baba huo mtoto. Ah, I said fine.
Eh. What?
Nikalialia, nikajipanguza, watu wakanisaidia saidia. Hadi time nilipeleka mtoi nyumbani sasa. Time ingine pia nikaenda nikapata landlady ameweka vitu zangu nje. Like, ah, nilikuwa na weigh 42. Ka upepo kakikuja tu ile serious.
Kubeba. Okay.
Imepita na mimi. Ah, nikakuja huku Kisumu.
Mm. Mhm.
Hustle hustle. Sasa nikaleta mtoto. So sijui ilikuwa Mother's Day ama nini. Hiyo 2019. Si naona mtu ananitext. Niko zile za ati ni nani? Ati ni nani? Ah, nikamwambia sema, ati poa. Nikamwambia, ah, ni sawa, mi niko wapi? Mi niko tu huku Kisumu. Juu sasa si tuko sasa mutual friends ndio walikuwa ni kama walikuwa wanampatia hizo my information ni nini.
Mhm.
So at least niko zile sa najaribu kunini, kurelax, niweke mind yangu ikuwe nini, nikuwe na mtoto wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nijaribu kuheal kwa hizo nini, kuabandoniwa.
Mhm.
So I tell him that I'm still in Kisumu and then he comes. Ile tu tabia yake anakuja tu kama fuayo mkono, sijui ni kukosa adabu ama sijui ni nini.
Mm. Hiyo ni kukosa heshima kabisa. Mm.
So amekuja hivo. And then sasa imepata the child is 3. Alikuwa ameturn 3 August.
Mhm.
So mimi I was thinking of taking her to school. Aende aanze ndio ikiingia Januari at least ame catch up.
Mhm.
Sasa tunapiga story, we are talking about the child because we have nothing in common apart from mtoto.
Yeah.
And then I tell him of my plans. Nakumbuka alikuwa na hadi ile form ya school fees ya shule yenye nilikuwa nimesha identify.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia this is the school I want to take my daughter.
Mhm.
Na hivyo hizo story tu mingi mingi, and then he says, okay, I will see what to do. Ah, mi si nikamwambia sawa. So since tukiwa kampo alikuwanga anafanya like saa zingine part time alikuwa anashonea watu manguo.
Mhm.
Akasema ati he's going, instead of kununua uniform, acha amesha. Nakumbuka nilikuwa na tape measure yangu ya home science ya high school.
Mhm.
Nikampea, akapima hadi mtoto vizuri. Sasa unajua mtoto pia ni wale wa, "Ah, huyu ni nani?"
Mhm.
Juu a kid, if you don't go visiting a kid with something like a sweet lollipop, atakuwa tu anakuangalia.
Wakukumbukangi by the yeah.
Akasema so ananiuliza ati, did you tell this child anything negative about me? Nikamwambia sasa huyu hata hajui anything. Why would I do that?
Mm.
Mm? She's not friendly juu hakuna kitu umeleta.
Mm.
Umekuja tu hivyo. Ungekuja hata na switi, angekuaccept hata kama ni kidogo.
Mhm.
Mm?
Yeah.
Mimi I can't tell her about sijui ati anything negative. That is for her to find out.
Exactly.
Yeye ndiye ataamua kama I want this man to be in my life or not. Juu labda naweza kuwa namharibia jina na amechange.
Mm.
Sasa si nikapiga picha hiyo nini hiyo karatasi juu alisema ati anataka kwenda na the original one. Akaenda nayo. Baadaye, so like watu wamefungua leo and then I ask him ati, "What are you going to do about the school uniform?" Akasema ati amechange mind.
Mhm.
Hana time na haoni akishonea mtoto nguo. Ah, mi nikamwambia sawa. Si nikapeleka mtoto shule, si ilipata kama hiyo time I was working.
Mhm.
Nikalipa kila kitu, fee ya hiyo term 3. So baadaye baadaye, hiyo ilikuwa mwezi wa 8.
Mhm.
Kitu Novemba hapo tulikuwa tunafanya project ingine na watu wa Talanta.
Mhm.
Play ingine hapo. So I see kama friend yangu amepost nini. Sijui hizo ma rest in peace nini nini, this is so sad, how could someone kill a young girl? Huyu mtoto alikuwa, the girl alikuwa ni wa poly, alikuwa first year, kitu 18 19 hapo.
Mhm. Mhm.
So namuuliza, ilipata ile 2019 pia ilipata kama kuna vifo mob poly. So I ask her, akasema ati aliuliwa na boyfriend yake.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ati eh, na huyo ni boyfriend mgani huyo mwenye ni mnyama hivyo?
Mhm.
Ati huyu. Shock on me to find my baby daddy ndio the boyfriend mwenye aliua dem yake.
No.
Walai.
What?
Nikasikia tu kabaridi kamenipita. Shuu. Nikakaa chini kwanza nikamcall. Nikamwambia ati uko sure ati huyo ndio boy mwenye aliua girlfriend yake? Ati eh. Ati anaitwa nani, ati nani? Eh. Nikamwambia eh, ni sawa. Ati unamjua? Nikamwambia ati huyo ni baba nani? Baba Zol. Ati hauko serious? Nikamwambia eh. Nakumbuka nilikuwa na picha zingine za kitambo, nikapata Google nikamtumia.
Mhm.
Nikamwambia si ni huyu? Ati eh, huyo ndio eh.
Mm. Mm.
So from hiyo point sijui kwenye alienda, I don't even remember, I don't even care actually.
Oh my goodness.
Sasa si ndio watu wakaanza kuniambia ati oh, sijui angekuua nini nini.
Mm.
Niko zile za I'm glad I got away from that.
Out of it. Yeah.
Juu sasa nilikuwa nasema like huyu ni mtu mwenye hajai hata slap, hata sijui matusi nini, alikuwa tu na hizo tabia mbaya mbaya like mistreating people, but sasa kukuhit no.
No. Mhm.
Nikasema okay, hiyo ni sawa, but sasa mtu ati utaenda kumwona, kuna mwingine anamzanga ati utaenda kuona ati baby daddy wako kwa jela for what? Why would I go there?
Mhm.
Na si ati tuko related ama nini, juu mtoto mwenye angekuwa na relate naye pia he doesn't care.
Yeah.
So from that, hiyo 2019 2020 pandemic ikakuja, project ikaisha.
Mhm.
Nilikuwa nasema activism ni ngumu.
Yeah. Yeah.
Sasa project kuisha, hiyo time yote hadi wa leo I think hatujaipata like yenye ni mfululizo hivyo, zinakuanga ni either one month, 2 months hivyo na zinapotea.
Mhm. Mhm.
Hapo sasa tena kukakuwa na shida.
Mhm.
Mtoto ako hapa, mimi kama first born, black tax ndio hiyo.
Mhm. Mhm.
Inakungoja kukungoja kabisa.
Yeah. Mm.
Nakumbuka nikiwa na job nilikuwa nalipa fee ya brother yangu nini, alikuwa hapa Kisumu Boys. So kazi kuisha, back to zero.
Mhm. Yeah.
Juu sasa hizi savings zangu pia lazima nichunge, nitunze nayo mtoto wangu mwenye niko naye juu ni mimi na yeye.
Mm. Mm. Mhm.
So sasa pia ikakuwa tricky, kusota nini nini, kukuwa depressed ile yenye ai, hadi unashangaa ni kukula utakula ama ni nguo mtoto atavaa.
Mhm.
Hiyo sasa ilikuwa ngumu. Yeah. Juu nilikuwa zile za already nishajiestablish, najaribu kuheal, then back to zero.
Mm. Zero.
I can't go home pia, juu home naye najua nikienda tu kutoka itakuwa very hard.
Mhm. Mhm.
Yeah, so that. So sahi, I think ni kupambana tu polepole, mpata tunashare, kama hakuna pia tunasonga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kusaidiwa saidiwa na partner wangu tukiendelea.
Oh, goodness gracious. I don't know how you still manage to smile. Oh, that has been a lot of things. So, like, let's go a little bit back.
This time when you are now expectant, all these things are happening. Let's talk about your mental health kiasi, man. Now that unajua umemention it, nilikuwa depressed, but sikujua your time. So now that you know, ulikuwa na what, how are you mentally at that time?
Nilikuwa very messed up.
Mm-hmm.
Juu sasa scenario ya kwanza ilikuwa hiyo ya like hii gari si roll tu juu. So unajua njia ya kwenda Maseno kuna vile ni straight. Kuna like imekaa hivi, kuna mteremko hivi tena mteremko alafu barabara katikati.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So I'm there traveling looking out of the window. Kwa zile za hii gari ikianguka saa hii si tutakufa si wote, at least nobody will know that I was pregnant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Shule pia shida.
Mm-hmm.
But roommate wangu alitoka shule kama hajui niko na mimba.
Mm-hmm.
Hakuwa anajua. Akaanza tu, na siku hizi unalala. Ni kuchoka tu na stress ya home. Ilikuwa very messed up.
Mm-hmm.
Kabisa.
Mm-hmm.
I think nilikuwa nataka kukufa. Hiyo time I really wanted to die.
Mm-hmm. Mm. Goodness. I admire how you have literally built yourself up, having gone through all that. It's not so many people who can do what you have done, and to still be sitting here, but una press on. So I'd genuinely like you to speak to someone out here. Waambie kitu unaweza waambia who may be going through that ka experience. What would you tell them?
Acha nianze na wababa.
All right.
Please, my friends, man up.
Mm-hmm.
The moment like mtoi ashakuja, like pregnancy ishakuwa in the picture, things are bound to change and lazima they change because this is another individual.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Say ati just another kid mwenye utamnunulia diapers na umpatie lollipop and then sure he will be okay.
Mm-hmm.
Emotional, physical, mentally, you have to take care of your child.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na there's no way, most cases unapatanga ni the mother ndiye ana like ana alafu anaanza kufikiria like sasa outside the box, but wewe you're still there, like you want the relationship to be the same way it was.
Mm-hmm. Bear the burden. Mm-hmm. Yeah.
That can't work unless you are taking responsibility.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mchunge watoto wenu. Mimi naye by the way, this time nikishika mimba nakuwa deadbeat mother.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Asisikie.
Mm-hmm.
Ah, to the teenagers, manze, hiyo time yenye iko hapo unafikirianga like you can't go past that. Like hiyo ni kama umejichimbia tu shimo ingine hapo yenye unaonanga hakuna mtu atakupatia ngazi upande ama hata mtu mwenye atakupatia kamba like you hold on to.
Mm-hmm.
So shikilia tu. Siwezi sema it's worth the nini, but nobody deserves kuteseka ama nini nini. If you have a good like people who are around you who can take care of you, can support you, fine.
Mm-hmm.
If you find yourself that you are alone, just hold on. Vitu zitakuwa tu vizuri. At the end of it all, utakuwa unaona mtoto wako nini. Also, give birth when you are emotionally, financially and mentally stable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isikuwe sasa tuko na pesa unaona sasa unaweza survive. Hakuna.
Mm-hmm.
Children are hard work.
Mm-hmm.
But lazima tu survive.
Wow. Thank you so much for sharing with us. Thank you so much for sitting with us. Najua this could be that ka thread for someone else. That thread you're talking about, this may be it for someone else. So thank you so much. We appreciate you. And I'd like to say a very huge thank you. Guy, Aoko Juma amekuja hapa na kizungu inapotea. Ilipotea tukianza, it's happening again. But I just want to say a very huge thank you to you who has been watching us. I hope that you get to enjoy this video. Ensure you like, subscribe, share with your friends. And remember, Aoko is one of the best actresses we have in Kisumu County. They did not say that, but now I am saying it. They're also a writer, they're an incredible poet. So in case you need anyone for any of your films, any of your events, any of your projects, especially things around advocacy, this is your go-to person. We're of course going to put their number down here so that you're able to get in touch with them. Thank you so much for joining us. See you same time, same place next week. Bye.